Dozen Selection.
Yes, WAKAZI, tumeona juzi umeachia ngoma ambayo ipo kwenye album ya Kisimani. Hebu tuanze kwanza kuongelea album ya Kisimani. Maendeleo yake yakoje? Watu wameipokeaje?
Album imepokelewa vizuri sana. Kadri siku inavyozidi kwenda watu wanazidi kuisikia na wakiisikiliza wanafurahia na kujua kama kweli ni kitu bora. Ujue sometimes unaweza ukapata umaarufu mwanzo tu ile afu ukapotea, lakini mimi inakuwa kwa watu taratibu taratibu as time goes by. So ni kitu kizuri, na kama hivyo unatoa single watu wengine wanashtuka, hey bwana huyu nyimbo mpya, sema yeye, lakini ipo kwenye album ya Kisimani. Album ina miezi 8 imetoka. So watu wanasema okay, kumbe kwani hii album sio kama ambavyo mtu mwingine anaweza akaichukulia kama kitu lightly. So inafanya vizuri sana kwenye soko pia inafanya vizuri, namshukuru Mungu. So ni kitu ambacho najivunia hadi saizi.
Sawa, kitu gani kimekuwa kipya baada ya kutoa album? Najua kuna vitu ulikuwa unavifahamu, lakini kuna vitu ambavyo vimetokea ulikuwa uvifahamu na umevi experience kwa mara ya kwanza.
Kitu ni kwamba tu iliniweka katika nafasi nzuri, kwa sababu of course tayari nilikuwa nafahamika na watu wengi, lakini kuna heshima unaipata pale ambapo unafanya album, unakuwa unaingia katika elite artist, artists ambao sio tu wanafanya fanya tu, ni kwamba wanafanya kweli. Alafu opportunity nyingi zikaongezeka kwa sababu nilifanya uzinduzi live band pale, ma sponsors walikuwepo, watu wakajaa, ikaniongezea thamani yangu mimi ya usanii. Yani for example toka mwezi wa Oktoba mpaka sasa hivi tunaongea December, tuna about kuingia Januari mwaka 2019, kila weekend mimi nimekuwa na kazi. Yani it's like na show huku, show huku, huku nafanya na live band, huku nafanya hivi, huku show ya appearance, huku event. So imeniongezea heshima na ukubwa na thamani as an artist kiujumla, na ukiondolea tu swala kwamba ni automatically imeniongezea mashabiki. Kuna watu wengine kwa baba wana doubt au hawaniamini sana, lakini wamekutana na nyimbo ambazo zinaendana na hadhi ya nyimbo ambazo wao wanazipenda, so wakasema okay, kumbe WAKAZI anaweza ka deliver tunachokitaka. So nimefanikiwa kupata mambo mengi sana toka nimeachia album ya Kisimani.
Sawa, you as a CEO kama sijakosea, na kama ni mmoja kati ya wahusika wa Work Ethic Management na vitu kama hivyo, imeparticipate vipi kwenye album yako?
Asilimia kubwa everything ilikuwepo ni kuhusu work ethic. Kumbuka ni kwamba mimi ni artist, lakini kuna work ethic ambapo ni team behind me ambayo mimi mwenyewe ndo nilianzisha, ambayo inahakikisha kwamba naenda in a right direction creatively. At the same time tunazingatia masuala ya kibiashara, unaona, na kuhakikisha vile vile kwamba sanaa na yenyewe tunaipa nafasi yake. So album ya Kisimani wakati tunaiandaa tulizingatia sanaa, tulizingatia biashara na tukazingatia burudani pia. So as a team work ethic ni kwamba ilikuwepo mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tuna provide kila kitu, kuanzia kutengeneza album, kuikamilisha na mixing na mastering na hadi kufika siku ya uzinduzi. So asilimia kubwa sana ilikuwa inatokana na vitu vilivyofanywa na work ethic kuhusiana na mimi.
Nani msanii wa Work Ethic, ama Work Ethic ina msanii gani, ama nani yuko ndani ya Work Ethic? Tunamwona WAKAZI tu peke yake akiwa introduced kwa mara nyingi sana ama kuwa mbele.
Wapo wasanii wengi. Unajua, kumbuka sababu ni management slash even consultancy. Kuna wasanii wengi nimefanya nao kazi, hawajasainiwa Work Ethic, lakini wameshafanya kazi na Work Ethic because kuna services nyingi Work Ethic waga inazitoa. Tunaandikaga press kit, tunaandikaga biography, tuna consult issue nini, proposal, vitu viko vingi tunafanyaga sana. Ideas za creative ideas, hata tukiwa studio songwriting. So wapo watu wengi sana ambao tulishafanya nao kazi wengi. Mimi nimeshafanya kazi na Nedi, nimefanya kazi na Ommy Dimpoz. Unaona, sasa nishafanya kazi na Lady JD, nimefanya kazi na nani, haraka haraka pengine nimewasahau, lakini vile vile kuna wasanii ambao sasa upcoming. Sikutaka kufanya kazi na wasanii wakubwa sana kwenye wakati na deal na Work Ethic. Nisema tuinue vipaji, tuwape watu opportunity ambao hawafahamiki. Kuna wasanii kama kina Max Cortez, kuna wasanii kama Tema Nation kiujumla, maana Tema Nation kuna wasanii wengi nafanya nao kazi karibu, kina Pablo, kina nani, na of course na Max anatokea huko huko, kina Garvin, kina hata Brian Simba ametoka Tema Nation. So wote hao Tema Nation wanafanya nao kazi, Mike Tareto, yupo KK, unaona, ambaye pia ni We Out Here. So wote wanafanya nao kazi. Ila wasanii wengine ambao directly wako na Work Ethic ni kama Atan, alitoa wimbo wake na Ng'ang'ania, anajiandaa kuachia wimbo wake mwingine. Ndio yule ambaye amekuwa anafanya kazi na Roma kwenye Zimbabwe, amefanya nao kazi Rostam kwenye Parapanda, unaona. So wote hao wanafanya nao kazi Work Ethic. Kuna G-Boy ambaye nadhani tena ni super nyota wa mwaka huu, G-Boy anafanya naye kazi pia ndani ya Work Ethic. Na actually work SSK, sisi sio kundi, nayo iko chini ya Work Ethic because management ya vitu vyake vinafanya na Work Ethic, ukiondoa swala la ilikuwa nafanya kazi na Chimbo na of course Sijamoka ndo kama kiongozi wetu. So hivyo ni Work Ethic.
Okay, sawa, umeongelea SSK. Tumeona mmetoa project kadhaa, lakini tumeona ukimya hapa, hatujaona video kadhaa ambazo zimetoka, mwaka unaisha sasa hivi. Kitu gani kinakuja kuhusiana na SSK?
SSK inakuja album kabisa, so tutatoa single na video, lakini album inakuja pia. Nimeona mimi thamani niliyoipata kwa kutoa album, so nadhani hata kundi letu likitoa album pia thamani ile ile itakuwepo, na ukizingatia mimi kama member mmoja wapo nimefanya vitu vile, kuna watu wananiaminia sasa, inamaanisha nikiwaambia nakuja na wenzangu kama mimi, inamaanisha itakuwa nguvu kubwa zaidi. Na of course ukimwi yetu ulitokana na kwamba kama philosophy ya group au falsafa ya group ilivyokuwa ni kwamba wakati vitu binafsi vinafanya kazi individually vya kila msanii, SSK inakuwa iko pembeni. Wakati vimepoa, SSK inatoka kutusababisha kwamba tuendelee kuwepo na kusurvive. So Zaidi alikuwa anafanya vizuri sana kwenye his solo projects, wo sijui stimu, umeme umerudi, amekuja ametoa Chicha Arusha, picha zote zilikuwa zinafanya vizuri, so alikuwa yuko busy na career yake binafsi. PDMC kina ametoa Manoma mwanangu na nini, amefanya vizuri sana. Mimi ndo kama hivyo hapa WAKAZI tu nikatoa Bakora, Trading Bars, nimezama Kisimani album, kwa na mimi nilikuwa busy individually. Na Sijamoka aliumwa, ila toka amerudi naye amekuwa anafanya production, amefanya production za P, za kina Sister P, kawafanyia kina Omi G, nani amefanya production nyingi sana. So ni kwamba individually kila mtu alikuwa peke yake, lakini sasa mwaka unabadilika. Tungeweza kutoa mwisho wa mwaka, lakini sema tuanze na mwaka fresh. So kitu kinakuja, album inakuja, single video and album as well inakuja kutoka SSK.
Sawa, wewe as a rapper, as a hip hop artist, tumeona wana hip hop kadhaa wamekuwa wakistick na style moja, lakini umekuwa ukionekana ukibadilika mara kwa mara na albamu yako ina ladha mbili tofauti. Hebu ongea na watu ambao wanaamini katika mziki mmoja ama ambao wanaamini katika ile miziki ya kubaki katika style moja.
Ujue mziki bwana uko very dynamic. Unaweza ukabaki kwenye njia moja, hiyo njia ikakunufaisha, lakini unaweza kuwa versatile, wanasema uwezo wa kubadilika badilika ikakunufaisha zaidi. Katika sisi ambao tumesomea mambo masuala ya uchumi, finance na nini, kuna kitu kinaitwa portfolio ambacho wanakwambia you can put all your eggs in one basket. Unabidi udiversify hiyo portfolio yako kwamba uwe una uwezo wa kufanya hiki hiki na hiki, huku kusipolipa utalipa huku, huku kulipa utalipa huku, huku kusipolipa huku utalipa huko. Ni kitu muhimu. Alafu na vile vile ni kwenye, kama una kipaji cha kufanya hivyo fanya, sababu vile vile kuruka ruka na yenyewe ina ubaya, inapoteza ile uhalisia wa sanaa au purity ya sanaa. So kama sio kwamba unaamua kwa sababu tu unataka uwe kila sehemu ili ufanikiwe kibiashara, ndio leo mimi nikurupuke niimbe reggae, kesho niimbe R&B, hata kama sauti sina na nini, hiyo sio nzuri. Lakini kuwa na variation ya vitu unavyoviongelea, mahadhi ya biti, at the same time unajaribu kustick to the originality na ile misingi ya kile unachokifanya, sio kitu kibaya. No, yani sio kitu kibaya kabisa. So as long as unaweza kitu unaweza ukafanya na uka explore, kwa sababu hiyo ni moja ya nafasi ya kukua kisanaa pia.
Haina noma, WAKAZI cha mwisho kabisa. Nimesikia WAKAZI out of music ni mjasiriamali, ni mshikaji fulani ambaye anapiga mbishe nyingi sana. What's poppin'? Tuambie mjasiriamali wa kitu gani? Kuna michongo gani ambayo WAKAZI anafanya?
Mimi ujasiriamali wangu kiukweli ni unahusiana na mziki zaidi because na ubrand mziki ili uweze kuninufaisha. So mziki wenyewe nauweka katika position kwamba unakuwa a product, unakuwa bidhaa ambayo inaweza nikaiuza in multiple ways. Naweza nikasimama mbele ya watu nikaongea, naweza nikatoa maoni, naweza nikafanya hiki na mziki nikauwasilisha katika namna fulani. Kwa huo ni ujasiriamali mmoja wapo ambao inaofanya. Mbali na hapo, mimi pia ni mmiliki wa shule ambayo ni ya nursery school na primary school. So mimi na wadogo zangu tunamiliki shule ambayo iko Stakishari Ukonga. It's kind of like a way of giving back to the community, kwa sababu sisi hapa urithi mkubwa tuliopewa na wazazi wetu haukuwa utajiri wa kifedha, bali ulikuwa utajiri wa elimu. Tulipewa elimu bora tena kuanzia level ya msingi ambayo ikasababisha tukaweza kuwa tukikutana na changamoto za kimaisha tunaweza tukaziruka ni kiurahisi. So kitu ambacho sisi tunataka watu wenzetu ambao na wenyewe wapate opportunity kama ile ni kuprovide education to them. So ujasiriamali wangu mwingine upo kwenye education, na ndio kitu ambacho nakiweka mbele zaidi kuhakikisha kwamba community ya Stakishari na maeneo ya jirani wanapata same elimu ambayo sisi tuliipata ikasababisha tukajisongea kimaisha. So basically ujasiriamali wangu mimi kwa sasa hivi uko hapo, ingawa kuna a lot of business opportunities zinaweza zikatoka kutokana na mimi kwamba nafanya mziki na naipush brand, because you never know, I could have my own clothing au za group la SSK. Unaona kuna mambo mengi sana, biashara nyingine hizi ndogo ndogo za food and beverage na zile natamani kufanya. I'm also like entertainment as far as Work Ethic kuitoa kuwa tu just a management, bali ikawa maybe a promotion company, ikawa ina set up its own events, unaona, na masuala kama hayo hapo, or even have our own club. So ni vitu ambavyo in the future we are looking forward to do that, lakini ile hali ya ujasiriamali ninayo na natamani nifikishe mbali zaidi kutokana na jinsi muziki wangu utavyokuwa unakuwa.
Bana, shukrani sana mzee.
Bless, bless, thanks, thanks man.